Cha Dangote na Mtwara Cement pale Mtwara yapata umeme na gesi asilia hadi leo?
Wasiunganishiwe gesi asilia kwenye nyumba zao? Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu ndiye ambaye anajibu swali hili.
Swali hili linajibiwa na Wizara ya Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Ajal Akbar, mbunge wa Newala Vijijini lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa kiwanda cha saruji cha Dangote kimeunganishiwa na miundombinu ya gesi asilia, ambapo awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi wa kuwezesha matumizi ya gesi asilia kuzalisha umeme kwa ajili ya kiwanda cha Dangote ilikamilika na kuanza kufanya kazi mwezi Agosti 2018. Aidha, hadi kufikia mwezi Aprili 2019, kiwanda cha Dangote kimeanza kutumia wastani wa futi za ujazo milioni 5 kwa siku kwa kuzalisha umeme. Awamu ya pili ya mradi ilikamilika mwezi Desemba 2018 na sasa kiwanda cha Dangote kinatumia gesi ya wastani ya futi za ujazo milioni 15 hadi milioni 20 kwa siku kwa ajili ya uzalishaji wa saruji. Jumla ya gharama za mradi ni shilingi bilioni 8 na milioni 200. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa TPDC inaendelea na utekelezaji wa mradi kwa kuagiza na kujenga miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali kwa mikoa ya Mtwara, Pwani na Dar es Salaam. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi wa kusambaza gesi asilia mkoani Mtwara imeshaanza, ambapo kwa sasa kazi ya ununuzi wa vifaa, mabomba, mita za kupimia gesi pamoja na vifaa vya kupunguza mgandamizo wa gesi inaendelea. Inategemewa zaidi ya kaya 120 za awali zitaunganishiwa mabomba ya gesi mkoani Mtwara kwa matumizi ya nyumbani ifikapo mwezi Juni 2019.